Wa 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 wa. Lari oi. Lari oi. Kiambu oi. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũkenete? Mũrĩ o kuo? Kwana ata? Ta nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa gũcera gwa mũnene wa bũrũri gũkũ gwitũ? Njoniai na guoko marĩa maranyita ũgeni Rais William Ruto gũkũ. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea kwa niaba ya sisi zote wale ambao tunafanya kazi kwa serikali, niruhusu kwa heshima kubwa nikushukuru kwa sababu ya kutembelea hapa kwetu Kiambu, na hii wiki yote umekuwa katika hii eneo letu la Mlima Kenya. Rais, umejionea watu wa Mlima Kenya ni watu wa bidii na ni watu ambao hawataki kuchanganya maneno ya siasa na maneno ya maendeleo yetu. Nema kana tema. Nema kana tema. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie ya kwamba sisi tungetaka kukushukuru kwa sababu vile umekuja hapa haujakuja na nimekusikiliza, sijasikia hata neno moja ya siasa. Umesema mambo ya majani chai, umesema mambo ya barabara, umesema mambo ya stima, umesema mambo ya masoko, umesema mambo ya TVET na mambo ya ICT hubs. Hakuna hata neno moja rais ametaja chama ya kisiasa ama kuomba sijui kura. Na amesema yeye mwenyewe ako tayari kutufanyia kazi. Ikifika 2027 tusahihishe mtihani, kama atakuwa amepita aendelee. Kwa hivyo rais, nakushukuru because your commitment to serve the Republic of Kenya and to serve the people of Mount Kenya is consistent with our culture. Na hii siasa, Mheshimiwa Rais, mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, alitoka hii county na ndiye alitufanya tuwe watu wa kufanya kazi na watu wa bidii, na akatusema kila mtu amke aende kwa shamba. Vile vile akakuja Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye pia alitoka maeneo haya. Mheshimiwa Kibaki akatufundisha ya kwamba fanyia wananchi kazi, mambo ya siasa ngojea kampeni. Kweli ama si kweli? Akaachia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye pia alitoka kaunti hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatufanyia kazi nzuri kwa miaka 10 na tunampongeza. Leo hii Rais William Ruto amekuja hapa ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalianzishwa na watangulizi wake marais inakamilika. Sana sana miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo Mau Mau Road ilikuwa imekwama kiasi kama miaka 2, na rais amesema ilikwama kwa sababu alikuwa anashughulikia uchumi, kwa sababu bei ya chakula, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, ilitakana iteremke, na alikuwa anaboresha bei yetu ya kahawa na majani chai na maziwa. Na kwa sababu sasa amedhibiti uchumi, sasa ni wakati wa wera, na ameahidi ya kwamba zile project zote za barabara zilizoanzishwa wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais na makamu wake akiwa William Ruto, Rais William Ruto atakamilisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, nataka niwashukuru. Na rais, ukirudi Nairobi, sisi tutarudi hapa tupangane, na mimi najua mbele iko sawa. Nema kana tiba. Mtashikilia rais, mtashikilia rais. Niko munyiterera Rais William Ruto atuwekere maendeleo mafara na iria na mashani na kahawa. Wacha nione wale wanasema wanaunga mkono Rais William Ruto. Asante.
Haya, wacha nimpatie Kahangara mbunge wetu hapa atusalimie dakika moja, alafu nimpatie Wamatangi, basi tumalize na Wamatangi.
Watu wa Lari oye! Kiambu oye! Nĩmũkenete nĩ kuona rais?
Nisikie nduru ya rais kumkaribisha. Your Excellency, karibu Lari constituency. Na kama ulivyoona hii shule tulikuja na wewe miaka 10 imepita mwaka wa 2015. Na kile kazi umeanzisha imeendelea, hata kama wanafunzi ni wachache. Your Excellency, I want to assure you that the May intake tutaongeza watoto watajaa kwa hii shule. Si namna hiyo watu wa Lari? Sasa kwa hii shule, Your Excellency, ile shida kidogo ambayo tuko nayo. We are offering 22 courses, we have only 5 classrooms. Hatuna workshops, hata boards za electrical zilitolewa, zilifichwa ukikuja, zinakaanga huku nje. So Your Excellency, tunaomba hapa, tunataka kutengeneza block ya workshops and classes. Ukitusaidia hapo tutaweza kufaulu. Wanafunzi wa